Imeenda hiyo. Imeenda. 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 Weka kama wewe. Asante. Asante baba. Uko vizuri.
Mimi naitwa Kasim Suleiman Kasim, ni kocha wa timu ya Ibungilo. Si kweli kusema kwamba sisi tumemnunua golikipa. Hayo ni maneno. Timu yoyote inaposhindwa lazima iwe na visingizio. Kwa hiyo mimi sioni ajabu ya kunisingizia kwamba nimemnunua golikipa. Na golikipa ana akili timamu. Huwezi ukatoka from nowhere ukaja kumnunua. Umeona? Kwa hiyo hayo ni maneno ya wakosaji tunawasema hivyo, kwa sababu huwezi ukawa hapo ukamnunua golikipa. Ina maana wenyewe ndio walimnunua kabla. Umeona?
Mchezo leo unauzungumziaje?
Kwa kweli mchezo mimi nilijipanga baada ya kupoteza michezo miwili ya mwanzoni, nikajua kwamba nini ambacho natakiwa kukifanya kwenye mechi ambazo zimebaki kulingana na jinsi ligi ilivyokuwa inaenda, kwa sababu ilikuwa inaenda ikiwa balance, na mimi nikajua kwamba hapa kwa mahesabu yangu nitakaposhinda hizi gemu mbili lazima nipite. Kabidi nijikakamue hivyo.
Naitwa Ramadhani Kisenge Fadhili. Alikuwa haoni kwa sababu mashuti ni makali, lakini pia inawezekana alikuwa haoni kwa sababu hajui kudaka. Yote hayo ni matokeo, kwa hatuwezi kumsemea. Inawezekana anataka kuongea maneno kujidefend tu, ili mradi watu wasije kaanza kumlaumu, ila kila kitu kwa kinaonekana kiko wazi. Sasa nishukuru timu yangu kuweza kufanya vizuri. Hii tumemfunga Kitangili goli 3-0. Tunasubiria tu matokeo ya head to head tuone nani ambaye anapita, lakini kulingana na matokeo hayo mimi naipa ushindi timu yangu kwamba tumepita, tumeenda robo finali. Kwa hiyo napenda kuwapongeza timu yangu ya Ibungilo, waendelee hivyo hivyo na tutaendelea kufanya vizuri katika hatua inayofuata. Nashukuru sana. Swala la kimpira, mnaga mechi ya uwanja, mpira ni mchezo wa wazi, kila kitu kinachezwa hapo hapo, lakini lazima utumie akili, lazima ujue jinsi gani ya kuweza kuarrange wachezaji wako waweze kupata matokeo. Sisi kwa tunaonekana ni underdog na ndio ilikuwa timu ya mwisho, lakini leo nafasi ya pili. Tulikaa tukatathmini wapi ambao tunakosea tukarekebisha. Leo hii unaona matokeo kama haya.
Kwa majina yangu naitwa David Lucas, ndio msemaji mkuu wa Ibungilo FC. Na leo tunashukuru, tunafurahi kuwa Ibungilo timu yetu tumepata ushindi wa goli 3-0. Hiyo imetufanya tuvuke hatua inayofuata. Niliwaambia ndugu zangu, ngoma ya watoto haikeshi. Na vyombo vya moto tuko nyuma, basketi za miti zitangulia mbele, lakini sisi ndio baba lao, sisi tutafika finali, sisi ndio ni kombe letu, kwa sababu mashindano ya Angeline ya Jimbo Cup ni awamu ya 6 sasa. Lakini Ibungilo tumefika finali mara 3 mfululizo. Kwa hiyo sisi ni mabingwa wa kihistoria katika mashindano haya ya Angeline Jimbo Cup. Na sasa hivi niliwaambia Ibungilo ni kama Madrid, hatuwezi kumaliza misimu miwili bila kuchukua kombe. Sisi kwetu ushindi ni kama kufa, huwezi kukwepa kifo, na sisi hatuwezi kukwepa ushindi huu. Niliwaambia wakabisha. Sasa natuma salamu kwa wale ambao tutakao kutana nao huko. Ushindi kwetu ni kama kifo, hatuwezi kukwepa kifo. Kwa hiyo nashukuru sana Angeline, namshukuru sana na nashukuru amtuongezea dau tupate hela, kwa sababu Ibungilo sasa tuna shida sana na hela. Hizo hela hatuachi.
Mchuano kwa kweli, michuano ilikuwa ni mizuri. Kwa kweli kata zilikuwa zimejiandaa vizuri, isipokuwa baadhi ya kata wameweza kutumia nafasi ndogo, na hatimaye tunaona leo tunakwenda kutamatisha ngazi ya makundi katika viwanja vyetu vyote vinne. Tukiangalia katika kundi A, ameweza kuibuka mbabe katika kundi hili kwa kuna timu zaidi ya 5, ambapo kuna kata ya Ibungilo, kwa kuna kata ya Kirumba, Kitangili, Nyamanoro, lakini hapa wameweza kuibuka kata ya Kirumba na kata ya Ibungilo kama mabingwa katika kundi hili ambapo wataenda kuungana na wengine. Lakini pia katika kundi B pale katika uwanja wetu wa Sabasaba kulikuwa kuna kata 5 zilizokuwa pale. Kulikuwa kuna kata ya Kiseke, kulikuwa kuna kata ya Ilemela, kulikuwa kuna kata ya Nyasaka, lakini pia kulikuwa kuna kata ya Kibuzuruga. Lakini katika kundi lile tunaona wababe Ilemela ambao ni mabingwa watetezi na wenzao wameweza kuungana na wenzao wa hawa wa kata ya Nyasaka katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo upinzani ulikuwa mkali sana. Lakini pia katika kundi letu kule kundi C ilikuwa kuna kata takriban 5. Kulikuwa kuna kata ya Nyakato, Meko, kulikuwa kuna kata ya Buswelu, lakini pia kulikuwa kuna kata ya Nyamongolo pale. Lakini pia katika lile kundi C wawili wameweza kuibuka wababe wa kundi ambao ni kata ya Nyakato na wenzao wenyeji wa kata ya Meko wameweza kufuzu. Tukiangalia pia katika kundi letu D hivyo hivyo tunaona Shibula waliweza kutinga mapema kabisa katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kutoa wito, tunaona ni namna gani ambapo kata hizi kwa zimejiandaa.
Tunaona ni namna gani ambavyo hatua ya makundi imekuwa na changamoto, na changamoto kubwa ni maandalizi ya hizi kata. Walikuwa na wachezaji wazuri, vijana wamejiandaa na hakika wameweza kuonyesha vipaji na nini wapo navyo ndani ya kata zao. Kwa hiyo nitoe rai, vipaji hivi ambavyo vimeweza kuonekana katika hatua ya makundi, viongozi basi na klabu mbalimbali wakaweze kuvitumia katika maeneo yao ya klabu zao kuhakikisha wanawavusha kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini nitumie nafasi hii kutoa rai kwa kata ambazo zimeweza kuqualify katika hatua ya robo finali, basi ziende zikafanya usajili katika dirisha dogo kulingana na kanuni zitakapotolewa, kuhakikisha basi wanazidi kuongeza chachu na ushindani katika hatua ya robo finali na hatimaye waweze kufika hatua ya nusu na kuweza